Ambaye anaenda kuleta mambo ya ushenyentaji. Ndio maana leo tuna Dube.
Usije ukafukuza kocha tu, usije ukafukuza kocha.
Tufukuzi kocha hii sasa ushenyentaji.
Ni kawaida yao, ni kawaida yao.
Ushenyentaji huyu.
Ni kawaida yao.
Huyu sasa magoli
Ni kawaida yao. Lazima mtambueni waandishi wa habari kwamba alikuwa na mimba, alikuwa na mimba. Mimba yake kwa muda mrefu ilikuwa izai.
Bana, chunga mdomo.
Sawa, alikuwa na mimba. Mimba yake muda mrefu alikuwa azai. Sisi Simba tulijitahidi sana kumzalisha, ikashindikana. Sasa hatukujua namna kumzalisha. Kumbe itakiwa kwamba azalishwe kwa operation. Sasa Azam akaanza kumzalisha mtoto mmoja. Sawa, na kweli akubali kwa operation wake. Hajakaa sawa, kumbe hajakaa sawa, kumbe mapacha watatu.
Mapacha. Kama unasikia
Tabora
Unajua mara zote mimi nasema kwamba mtu akizaliwa mwanzo anakuwa Yanga. Lakini sasa jinsi anavyozidi kwenda ugumu wa maisha ndio anaanza kuwa Simba. Na ndio maana hata Yanga ilianzishwa baadaye ndio ikaja nini ikazaliwa Simba. Sasa huyu bwana naona anapoelekea sasa hapa ambulance iwe karibu. Kwa sababu ni mtu ambaye lolote anaweza kufanya jambo lolote. Ndio hao mabwana. Sasa mimi ametoka huko alikotoka akisema kabisa leo ni siku ya mpira, kesho mambo ya kupiga kura. Nije niangalie timu nzuri leo, ndakaa sehemu nitulie niwe na
Ngoja nimuulize swali, na swali hili nataka akuulize wewe.
wa Kijerumani.
Swali hili bana, muulize mtani wako. Kwenye makaratasi ni nani anaingia kama timu ya kwanza ile?
kwenye makaratasi. Kwenye karatasi.
Kwenye makaratasi.
Kwenye makaratasi ni nani anaingiza timu ya kwanza?
Sasa sisi bahati nzuri hatuchezi kwa karatasi, hapa tunacheza kwa Mkapa. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa tunaizungumza hii timu ya Mjerumani sasa. Tungekuwa tunacheza kwenye makaratasi mtihani ambayo vitu vimeshapita. Sasa hivi hapa tulipo kwa Mkapa ni kwenye nyasi. Sasa kwenye nyasi wa kwanza ni Yanga kwa sababu ndio timu bora sasa hivi duniani. Kwa sababu timu bora duniani.
Anasema wana sindano leo hakuna.
Samahani kwanza. Samahani kwanza. Naomba weke, weke stop.
Ilishinda mechi 14 mfululizo.
Sawa, weka stop kwanza. Pacome, unaitwa Pacome Mchongo, nitakuelezea baadaye. Pacome, wewe unasemaje kwamba Yanga ni timu bora na wakati tumegundua kwamba yule Azizi, sasa ndo Aziza. Yule Aziza yule kumbe alikuwa na matumizi ya sindano ili apate nguvu. Na ndio maana hata ukimpa penalti sasa akipiga shuti, mwanangu ana miaka 4 anadaka. Na issue hii tumedhihirisha kabisa baada ya mechi ya Tabora kuanza kuwafanyia upasuaji, upasuaji kuzaa watoto watatu wale, sawa. Aziza kila akipiga shuti inakuwa ni shuti, sawa, mtoto mdogo ambaye mwenye miaka 4.
Unajua mara zote bila semaga mkosaji ni sawa sawa na mfamaji. Na mfamaji haishi kutapatapa. Na ukimwona mtu siku zote hata amejinyonga lazima mambo yamharibikie. Yaani kujinyonga huwezi kujinyonga hadharani, lazima ujifungie ujinyonge. Na sisi Yanga ni kama ufalme wa kuku. Maana yake ni kwamba baba mbele watoto nyuma. Umeona bana? Ndio maana sisi tupo wapi? Tupo kwenye klabu bingwa. Sasa hawa wako wenzao, mimi nimenunua tiketi ya jana mbili na yeye nikamnunulia bwana.
Hujaninunulia.
Nimekununulia tiketi bana.
Hujaninunulia.
Wewe bana nimekununulia tiketi.
Hujaninunulia.
Wewe sio kuja, wewe si umesema nani? Wewe si umesema bana.
Tuheshimiane kwanza. Wewe hujaninunulia.
Basi amekataa.
Hujaninunulia bwana.
Ndugu mwandishi huko akakataa.
Nitakuchapa makofi.
Kakataa. Si unaona wanavyokuwa wakorofi hao?
Nitakuchapa makofi.
Yaani hawa Simba wanakuwa wakorofi sababu mpira hawawezi.
Wewe ununulia tiketi.
Bana, matokeo ya mwisho ya kukutana Yanga vs Al Hilal yanaweza yakatoa taswira kuelekea katika mchezo huu, ikiwa mechi ya kwanza hapa Benjamin Mkapa iliisha kwa sare ya 1-1 na Sudan ikaenda kumalizika kwa bao 1-0. Je, inaweza yakajirudia yale ambayo yalitokea mechi iliyopita?
Libenge, mimi asili yangu nimesema ni Msudani.
Sudani.
Mimi asili yangu ni Msudani.
Kaka, tunajua Sudani ni warefu.
Tuko aina tofauti tofauti.
Sudani ya Tegeta.
Baba yangu anatokea Sudani, mama yangu anatokea Mtwara. Sawa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa tiketi hizi mbili, tiketi ya Simba na tiketi ya Sudan. Subadile, nasema hivi, mechi ya leo Libenge amesema kwa nini mechi ile ya msimu uliopita halitoka sare hapa na hawa wabovu?
Msalimie Yanga Kisudani.
Sasa Ansuno wameja yaka.
Msalimie Yanga Kisudani.
Unaona haelewi. Haelewi na Ansuno ndio toka.
Rudia tena, rudia tena.
Ndio nini? Wajua watu hao unajua wasema mtu akitaka
Haelewi. Sudan sio.
Kuelewa, wewe Msudani.
Sudan.
Hauwezi kuelewa eh.
Kaka,
Mimi
Mchapie Kisudani wewe.
Alo kwa kile Sudan kabisa uelewe.
hebu ongea Kiswahili tukusikie.
Mengabore. Mengabo.
Sasa mimi haina haja kwa sababu hapa tuko Tanzania.
Tonkunya kulau.
Sasa mimi nachotaka kusema hivi.
Umeamini kama
Leo bwana amekuja kuangalia mpira mzuri na ndio maana hapa alipo. Mimi tangia nimetoka naye huko anafurahi. Anasema mimi leo kwa kwenda nenda nakaa kwenye siti yangu nzuri nikae na nani kila
na asali.
Hatari.
Bwana samahani.
Unaona kidaftari chake hiki hapa, amesema nitaandika notisi zote za kuhusiana na mpira wa Ujerumani.
Mwandishi
Hapa kaniambia nimshikie kidaftari hiki hapa hivi. Kwa hiyo ataandika notisi zote kujua swala zima la uchezaji wa ile Bundesliga, kwa sababu hapa tunatoka mpira wa nani wa Kiargentina, sasa hivi tunaenda kwenye ushenyentaji.
Umeweka asali, umeweka maji.
hapana. Hichi ni kinywaji ambacho kidogo najipoza koo. Kwa sababu huyu si maskini.
Sio asali.
Hapana. Nikibeba asali ya alia, anajua nitampata.
Unajua muda wote huyu mtu atakiwa awe anakunywa maji kwa sababu pressure yake ni kubwa. Anasubiri kesho mechi yake ambayo atafungwa.
Kesho kuna mechi kwanza. Kesho kuna mechi. Kesho kuna mechi.
Si unaona anavyochanganyikiwa?
Kesho kuna mechi. Kwa sababu kesho sio mapumziko.
Nataka umwambie neno la mwisho mtani, kisha naye atakwambia neno la mwisho kuelekea katika mchezo huu, nawe akwambie kuelekea katika mchezo wa kesho ambapo mnashuka dimbani dhidi ya Bravos ya nchini Angola kuelekea katika mchezo wa Confederation.
Neno la mwisho. Sawa, mimi malaika wa Simba nasema, natoa neno langu. Na huyu shahidi, mwandishi wa habari. Mimi huyu bwana huyu humo ndani akinifunga mimi Libenge Yanga huyu akinifunga mimi sawa. Mimi nishamwambia ndugu yangu achukue sumu aniue.
Bibi huyu bwana alitoa ahadi ya kwanza hapa wakati atoka huko tunakotoka. Bwana mimi bwana mkishinda na kununulia jogoo. Kaenda kanunua jogoo, kajogoo kadogo kana miguu mirefu kama nani kama hawa nani mwewe hawa bwana.
Nilimwambia
Nikajiuliza huyu bwana ndiye anataka kuniua au nini?
zawadi hadi ya kwanza.
Umeona? Kajogoo kadogo amesema atanunulia jogoo. Mimi nilimwambia kwamba bwana wewe, mimi leo hii kama mimi nitafungwa na hawa huyo Ibenge wako, mimi nakupa 200,000.
Pacome. Sitaki 200,000. Nilimwambia 200,000 mimi sababu 200,000 hainitoshi.
Mageuka shetani.
Nimemwambia kabisa 200,000 mimi sitaki.
Toa ahadi.
Nimwambiaje?
Hawa bwana unajua
Ngoja, nimwambie mimi 200,000 sitaki. Nimwambiaje? Kama kweli wewe unajiamini, nimwambia kabisa kwamba leo ukinifunga mimi wewe, kama unajiamini ukinifunga, basi mechi hiyo tukitoka hapa unipeleke kwa Pididi kule Marekani.
Bana, za ndani tunamaliza. Huyu bwana anakula hela za CCM ila hakwambii.
Za ndani? Hapana, iko hapana, hapana.
Tufunge Kisomali. Tufunge Kisomali.
hapana, huyu niko naye kwenye CCM tu, huyu kwenye CCM anaitwa Malaika wa CCM.
Hapana. Hapana. Wa CCM.
Kwa hiyo tuko naye. Hatuli hela. Sisi maisha yetu tunajitolea. Kwa mfano kama jana tulikuwa na mkutano na Amos Makalla
Sawa.
Ngoja.
na tumeperform vizuri tu pale.
Yes, salamu ya kufunga. Sawa, tujabule.
Tujabule.
Naona elewi.
Kubonyeza maneno mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza neno hilo ili uweze kuwa kwanza kabisa kuweza kupata habari ama kuhabarika kwa ujumla. Wasamalia TV tuko nawe sako kwa bako kuhakikisha unapata kila ambacho kinaendelea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na niko na mapacha kutokea Kariakoo, ripota wako Njiva Osman takuhakikisha kuwa unapata kile kinachostahili. Bwana, ubaya ubwela,
Ubaya ubwete.
ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Unamwambia nini mtani wako katika mchezo ambao unakwenda kuanza hivi punde?
Ajiandae tu kwa kichapo, na kwa sababu amezoea sasa hivi kuchapwa chapwa.
Amezoea.
Amezoea tayari.
Bwana, unasikia maneno hayo?
Sasa ubaya ubwete. Hawa bwana, huyu ndugu yangu nimetoka naye huko Tegeta. Tangia siku 3-4 zilizopita ananiuliza maswali kwamba hivi kukiwa kuna mabadiliko ya Mjerumani, kwa mfano anatoka Argentina akiingia Mjerumani kinachotokea pale ni nini? Amejiuliza sana na yeye akapata majibu kwamba hapo ni mchezo mzuri unabadilika. Kwa hiyo tunatoka katika mchezo wa Gamondi ambao ulikuwa mchezo wa madoido na kuwachezesha wachezaji wengi kwa pamoja ambao wote walikuwa na uwezo wa kumpa kampa tena zile.
Kwenye makaratasi.
Na sasa hivi tunaona kwamba tunapata kocha.